Hapa Nakuru mnasemaje? Ate Nakuru mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Leo ni leo, msema kesho. Tumefika hatujafika? Nimekuja na my cousin Dr. Fred Okengo Matiang'i. Harambee! Nimekuja with my cousin Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Harambee! Nimekuja with my sister Martha Wangari Karua. Nimekuja na my brother Honorable Justin Bedan Muturi. Nimekuja na my brother Senator Mithika Linturi. Nimekuja na my cousin Honorable Eugene Wamalwa. Nimekuja with my daughter Kirinyaga. Tumekuja na wabunge wengi. Harambee! Nakuru tumekuja kuanza safari ya kupeleka Kasongo nyumbani. Siasa ya Kenya huanza Nakuru. Declaration inafanyangwa ya Jamhuri ya Kenya. Declaration ya hapa Nakuru, Kasongo ni one, Kasongo ni one, na Kasongo ni kufinish, Kasongo ni kufinish hapa Nakuru. Mimi kwanza nataka niombe msamaha. Mimi ndio nilileta Kasongo hapa hapa hapa, si ndio? Nilikuwa nafikiria ni mtu mzuri, alikuja na Biblia, kumbe alikuwa fisi amevaa ngozi ya kondoo. Watu wangu, naomba msamaha, naomba msamaha na mumenisamehe, mumenisamehe. Huyu gavana Susan Kihika na bwana yake wameiba mali yote ya Nakuru, imekuwa ni mali yao. Harambee! Huyu Susan Kihika na bwana yake wamejenga manyumba Nairobi na mali ya watu ya Nakuru. Hospitali yetu hapa ya War Memorial wameharibu, wameiba shamba ya Ikulu, wamejenga hoteli. Huyu Susan Kihika, Susan Kihika atakuwa one one term, one term, one term, one. Harambee! Nakuru hoi! Nakuru hoi! Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema Gen Z wapigwa risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu uchumi? Nani ameharibu ukulima? Nani ameuza mali ya Kenya? Nani ame Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo? Harambee! Harambee! Mimi wacha hiyo vuvuzela. Makosa nilifanya tukiwa na nyinyi bila kujua. Tulienda harusi na gari ya mtu mwingine, kufika mtoni akatuambia tushuke, tukapata matatizo.
Sasa tumetengeneza gari letu, chama yetu, chama ya kutegemea, ya kukinga mambo yetu, chama ya D. Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP? DCP? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Nataka sasa nimkaribishe my cousin Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Nakuru hoye! Harambee! Kasongo! Zakayo! Kaongo! Wangapi watu wa one term, one term, one term? Watu wa Nakuru, ninyi mna historia ya Kenya. Serikali zote za Kenya huwa zinaundwa hapa Nakuru. Tumekuja hapa tukiwa viongozi wa vyama karibu saba, tukiwa na Riggy G, kiongozi wa DCP, mmemkaribisha. Tukiwa na Martha Karua, kiongozi wa PLP, mmemkaribisha. Tukiwa na Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper, tukiwa na Matiang'i, presidential candidate wa Jubilee, mmemkaribisha. Tukiwa na JB Muturi, kiongozi wa DP, mmemkaribisha. Na mimi naitwa Wamalwa, party leader wa DAP Kenya, mmetukaribisha. Hawa watu wote, eti Ruto anasema hatuna akili bwana. Ati Kasongo anasema sisi hatuna plan bwana. Ati anasema sisi hatuna ajenda bwana. Watu wa Nakuru, mnataka mjue ajenda yetu? Ajenda yetu ni kukomboa nini? Kenya. Mirengo inaenda kuwa miwili. Kuna mrengo wa kukomboa Kasongo na mrengo wa kukomboa Kenya. Leo tunataka tujue Nakuru hapa, ninyi ni wa kukomboa Kasongo ama kukomboa Kenya? Wangapi wako tayari tukomboe Kenya pamoja? Na lazima tukomboe Kenya. Harambee! Lazima tukomboe Kenya kutoka kwa wizi. Kasongo na wenzake wanapora Kenya usiku na mchana. Wameuza mali ya umma, wameuza ile, walijaribu kuuza JKIA. Sasa wanataka kuuza Safaricom. Si hapo mnatumia M-Pesa? Hata M-Pesa Kasongo anataka auze. Mtakubali kweli? Sisi tuko kotini tarehe 12, tukiwa na Bwana Kalonzo, tukiwa na Martha Karua, kuweka stop kwa mambo ya kuuza Safaricom. Mtaunga mkono? Alijaribu kuuza JKIA, tukamsimamisha. Akajaribu kuuza Ketraco, tukamsimamisha. Mko tayari tusimamishe Kasongo? Sasa ako anauza passport zetu kwa mamluki waasi wa South Sudan, waasi wa Sudan, passport zenu zinauzwa. Ako anauza vitambulisho, amefungua mipaka ya Somalia. Lazima tuungane tukomboe Kenya. Mko tayari? Vijana wetu amewapiga na risasi vijana wa Gen Z. Asipowapiga risasi ya kichwa, anawapiga ya mguu. Mtakubali aendelee kuua vijana wetu wa Gen Z? Aende asiende? Aende asiende? Sisi tumesema Gen Z, sababu ako anawanyemelea. Alikuja Nakuru hapa, ati analeta kitu inaitwa Nyota. Hiyo pesa ya Nyota sio ya Ruto. Vijana wa Nakuru, msidanganywe. Pesa ya Nyota ni ya Benki Kuu ya Dunia, ni pesa ya Kenya, ni pesa yenu. Mkule sawa sawa. Mchukue hiyo pesa, lakini zaidi mchukue mambo ya kura. Ma-Gen Z wa Nakuru, mchukue kura, tupeleke Kasongo one, tupeleke Kasongo one. Hata akikuja hapa na Nyota kuwapa pesa, mwambie hata alete nyota yeye ni one. Hata alete jua yeye ni one. Hata alete mwezi yeye ni one. Mumeamua? Mumeamua? Ujue Kasongo ako anaangalia Nakuru, anafikiria hii ni AI. Hebu muonyeshe wewe Kasongo. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Haya, kiongozi wetu, Attorney General Emeritus, Speaker of National Assembly, the Honorable JB Muturi.
Nakuru! Harambee! Nakuru, vuvuzela mingi sana. Haya, Nakuru yetu leo ni kuhakikisha kwamba ile safari ya kupeleka Kasongo nyumbani imeanzia hapa, the hotbed of Kenya politics, hapa jiji la Nakuru. Harambee! Si Kasongo huwa anapita hapa? Kasongo, tunataka kumwambia hivi, umeharibu masomo yetu. Watoto unawaambia warudi shuleni bila uniform, wanaenda wanafukuzwa. Unawaambia watoto waende bila mattress, wanafika kule wanalala chini ya mchanga. Kasongo ameharibu masomo, hajaharibu? Hiyo ni sababu moja ya kupeleka Kasongo nyumbani. Wacha vile wanasema sisi hatuna mpango. Kasongo, umeharibu matibabu. Hapa Memorial Hospital hapa Nakuru imefungwa, ili hali wananchi wanaumia hapa mji wa Nakuru. Ni kweli? Hiyo ni sababu ya pili kuwapeleka Kasongo nyumbani. Ya tatu, vile Kasongo umeuza passport za Wakenya na IDs kwa wale wakora kutoka South Sudan, ndio waje huku walete mambo ya terrorism. Kasongo, wewe ni mmoja wa wale ambao wanahusika mambo ya mauaji ya watoto wetu. Na tumwambie tukiwa hapa Nakuru, Kasongo, kama Kasongo hujatosheka na wale vijana wa Kenya umeua, sasa nataka kukutahadharisha kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, sisi zote Wakenya tumeungana na tunasema Kasongo, PO Box Sugoi. Harambee! Harambee! Lakini kwa sababu Kasongo umeiba mali ya Wakenya, hata kupeleka wewe Sugoi haitoshi. Ukiwa pale Sugoi, sisi tutakuja tuokote wewe, tupeleke wewe kotini. Ni lazima tuanze ile mali ya wananchi, turudishie mwananchi wa Kenya. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Nakuru, nawapenda sana.
Asante. Tumukaribishe kiongozi wetu, our cousin, Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ai, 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 ai. Nakuru. Nakuru hoye! Ai, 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 ai. Kweli, Kenya inataka mabadiliko sasa, na kama sio sasa, ni sasa hivi. Nikisema Wiper, munipatie komboa Kenya, kwa sababu sote tumeamua kukomboa nchi yetu. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao kwa hali na mali, hali na mali? Basi Nakuru, tumetembea Kenya na Wakenya wameamua. Juzi tumekuwa Kisii kwa ndugu yule Fred Matiang'i, watu wa Nyamira, watu wa Kisii, hata wakajaribu kutuzuia tusiingie kule, wananchi wakasema haiwezekani. Tukaingia Gusii Stadium na gavana huko aliponea chupuchupu, hata amesema yako tayari kufanya kazi na wewe. Kwa hivyo, watu wa Nakuru, mimi ningetaka Ruto ajue na wenzake kwamba Kenya inasema aende nyumbani. Wangapi wanasema one term? Harambee! Hebu weka vizuri, one term, one term, one term. Hata huko nyuma ni one term. Hata huko nyuma ni one term. Hata kule wenzetu ni one term. Mheshimiwa Muturi, Muturi Electricals. Hata Muturi Electricals ni one term. Kwa hivyo mimi nampongeza ndugu yangu Riggy G kwa sababu tangu ang'atuliwe mamlakani kwa njia ya kiimla, Wakenya wameelewa mwenye makosa alikuwa ni nani. Mimi na chama cha Wiper tulisema kama unamtoa Gachagua, wewe Ruto kwanza utolewe. Tukasema kufa driver. Kwa hivyo Ruto leo anajuta, anajuta, lakini hata hivyo Wakenya wameenda the next level. Na next level kusema wataka nchi yao. Vuvuzela punguzeni tafadhali. Vuvuzela tafadhali punguzeni. Kwa sababu tuko na habari muhimu sana. Vile ndugu Muturi amesema katika shirika, punguza tafadhali vuvuzela. Mnasikia kwamba Kenya bado sisi ni members wa inaitwa Rome Statute, International Criminal Court. Na kama wewe unashirikiana na wale ambao wanaua wananchi wao kihalaiki, mauaji ya halaiki, wewe unakuwa mshirika. Kwa hivyo Ruto sasa ni mshirika ya mauaji ya halaiki ya nchi ya Sudan, mahali panaitwa Darfur, kwa sababu amekaribisha wahuni, amekaribisha terrorist Kenya hii. Na sisi tunahakikisha watu wa Nakuru tukiungana pamoja tunaregesha nchi yetu kwa uongozi wa kikatiba. Wangapi wanasema lazima Kenya iongozwe kikatiba? Mnakumbuka mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, si ni kweli? Si Kibaki na sisi tuleta free primary education. Si Ruto ameharibu hata elimu? Si Ruto ameharibu hata matibabu? Wangapi wanasema War Memorial Hospital irudi kwa mamlaka ya wananchi wa hapa? Hebu tuinue mkono hiyo. Over that one you are not bargaining. War Memorial Hospital irudi kwa mamlaka ya wananchi wa Nakuru. Kwa hivyo, kwa sababu tunaona vile nyinyi hata ni hatari sana nyinyi. Mvua inakuwa ni baraka. Na wakati hii, siku ya baraka hii, Nakuru imeamua pamoja na Wakenya wenzenu kwamba tutakomboa Kenya hii. Na sisi tunawaahidi watu wa Nakuru kwamba hatutawaangusheni. Wote hapa Nakuru, kabila zote za Kenya ziko hapa. Hapa kuna Makalenjin, kuna Wakikuyu, kuna Wakamba na kila mtu ako hapa Nakuru. Nakuru ikiamua, Kenya imeamua. Ni kweli, si kweli? Kwa hivyo mimi nasema tu kuna watu wengi nimeandamana nao, viongozi wa chama cha Wiper, kwa sababu pengine watapata nafasi. Hapa kuna Mheshimiwa Robert Mbui, mjumbe wa Kathiani, ndio majority leader kwa bunge. Hapa kuna Senator Maanzo, sijui ako wapi, kijana mdogo lakini halali. Hapa kuna spika wa bunge anaitwa Mbilo, spika wa bunge kutoka Makueni. Tuko na Secretary General wa chama cha Wiper, Bi Shakila Abdallah. One minute. Ndumia ako hapa kwa gari. Ndumia, toka hapa. Toka hapa. Hawa watu wananisumbua. Ako wapi? Ako wapi? Hawa mtu anasumbua mimi. Alikimbilia usalama. Harambee! Harambee! Mumeona Ndumia? Ngoja basi arudi chini, ataongea. Ndumia bwana, unaletea shida. Rudi hapo nyuma. Haya, harambee! Ndumia ni wa chama cha DCP, si ni kweli? Yeye alikimbia usalama akaingia. Hebu tusikilizane. Wote ambao wanataka viti wataongea, akiwemo Bwana Ndumia, si ni kweli? Lakini alikimbilia usalama kwa gari yangu, alikuwa amekabwa sana. Kwa inaonekana mnawapenda sana na ni vizuri, lakini leo tuna habari. Tuna habari za kukomboa Kenya. Wale viongozi wengine wa Wiper siwaoni. Siwaoni. Kuna Mheshimiwa Susan Kiamba, watu wamekuwa wengi mno. Who?
Kidogo.
Ngoja kidogo, ngoja, ngoja.
Hapa town kuna wengine wa Wiper, Thomas Mwangi, nataka senator, Gloria Mwende, woman rep, Ben Kihanya, MP Nakuru Town, Simon Mungai, MP Subukia, Robert Makokha, MP Nakuru West, George Manini, MP Molo, na kuna wengine wengi wanataka MCAs. Wale viongozi wa kutoka huko makao makuu ya chama, meonyesheni Senator Shakil Abdallah, katibu mkuu, Robert Mwana, Honorable Paul Nzengu, mjumbe kutoka Mwingi, ako wapi? Senator Maanzo, Susan Kiamba, Kamau Gen Z, kijana mdogo. Wapi Kamau wa Gen Z? Wapi Kamau wa Gen Z? Simuoni Kamau wa Gen Z.